Kuna mchawi hujipeleka kanisa?
Hakuna mzee anajipelekanga kanisa.
Mi niliomba tu nikasema, niliuliza tu nikasema ngai huu pasta mwenye alikuwa anakuja si akuje tu aniombee.
Ukaomba miungu yako. Yeah?
Mm.
Me I have that one good question. Who Hey, Pastor, I don't want miss things to happen like vile zimekuwa zikihappen.
Yeah. Yeah.
Tafadhali. Sasa.
Hapana.
Ha? Mi usinishike tafadhali.
Kwa tu niombe.
Don't hold me.
Ona hata mikono venye inakaa.
Mimi mambo ya kunishika mimi sitaki.
Sina nguvu.
My people, of course it is another day, a new episode. Nilisema ukiniona jua that that is purely a new episode. Guys, the purpose why we came here, it is because of some things that has been happening online and we managed to kufika. Na kama umewatch our previous post on the CCTV footage, umeona what has really happened. The victory is home, and that is what we all wanted. But today, it is a new piece with a different perspective, and we are ready to help, and we are ready to get rid of it and focus on everything that is good for us. So guys, nawapenda sana my people. You're the very, very, very first person mwenye tuna big up and welcome to the show. So guys, asanteni sana. You are the best. As you can see, my setting is very, very different. Niko na watu mnawajua, mmejua wengine tabia zao, mmejua wengine mazuri yao, wengine mmesaidika through us, and tuna feel, me myself as Yuzzy nasikia tu poa, nasikia fiti jo, nasikia vizuri kuona mnasaidika, and that is the purpose of Yuzzy Comedian Team. So karibuni sana wadau, like the video, subscribe, like and share. Pastor Isaac, vipi vipi?
Yes. Mimi niko poa, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya uzima wa milele. Namshukuru kwa nguvu yake na neema yake na kunifikisha mahali hapa.
Kweli.
Nimeona mkono wake na nimeona nguvu zake. Na ya kwamba nikushukuru sana kwa wale ambao wamekuja kanisani, wale ambao tumeomba na wao na Mungu ameanza kutenda, wengi hata tumewafanya deliverance. So hata nyinyi mko karibu sana sana sana. Yeah.
Karibu hapa kwa Team Yuzzy Comedian.
Yeah, thank you. Thank you, thank you sir.
Nakumbuka on our previous post tulikuwa safari moja refu sana. Tukaenda pale mashamba kuokoa the other side of the hill, and we came up with a victory and all is going fine. Na with me, sijui kama umewatch the CCTV video yenye ilikuwa hapo juu.
Yeah, nimeiona na kulingana na venye nimeiona itabidi ikae vilivyo iko. Yeah.
Kulingana na maoni yako umeona vipi?
Kulingana na maoni yangu, huyu mtu ashakubali. Na kulingana venye amekubali ni mpaka ametupa zile vitu zake zote nje na akasema hiyo mambo haitaki tena. Yeah.
Do you believe what you have just seen ama it is like last time? Najua last time ni kama ilikuwa I don't know what really happened. It was almost to die.
Yeah. Hii ya leo kwa sababu hata wakati nimeiona nimeomba Mungu sana. Nikamwambia nisaidie, kama ni ya majaribu mi siendi. Lakini wakati nimeomba nikaambia Mungu anisaidie, ni ya kwamba niambie Mungu naye Mungu, Roho wa Mungu akaninenea akaniambia, nenda mahali pale ukaokoe huyo mama. Kwa sababu hata yeye ameanza kutamani kwa sababu ya ule kijana wake ashamuondokea na ameona kijana wake ashabadilika, so hata yeye anatamani kukaa kama yeye. Yeah.
Mama Jeff,
Mm.
habari yako?
Mzuri.
Hmm?
Mzuri.
Unajua kwa nini tuko hapa?
Mi namuona tu.
Hmm?
Namuona tu.
Ni nini mashida? Ni nini hata kufungua gate unatembea tu ukiwa chini? What is happening?
Miguu haiendi.
Eh?
Miguu haina nguvu. Haina nguvu.
Nguvu ilienda wapi ama ni nini shida?
Mi sijui. Nilitoka tu, kuna watu walikuja wakanichota. Mtoto simuoni, sijui alienda wapi. Jeff naye, kuna kitendo ilifanyika.
Hebu niambie wana ulichotwa nini? Tuanze hapo.
Nilichotwa vitu zote za nyumba. Kuna watu walikuja huku kwangu wakiambiliwa ati mimi ni mchawi. Sasa venye nilimpea hizo madawa zikakataa kumsaidia. Sasa alitafuta jama ikakuja wakanichota kila kitu. Hata sina kitu kwa hiyo nyumba, hata hii nguo tu ndio hii nimeachwa nayo.
Sasa miguu nayo nguvu imeisha ikaenda aje?
Sasa wakati walinichota, sijui walifanya aje. Juu walikuja na mama mwingine alikuwa amevaa nguo za red. Sasa huyo mama akitoka sijui ni nini hizo alinigulizia. Hapo hapo nikaanguka na nikashindwa na kutembea. Miguu ikaisha nguvu.
Nani ulipuliziwa kitu ama ulifanywa nini?
Mi sijui huyo ni nini hiyo alifanya, alafu akatoka na vitu akaenda.
Na nikuulize wewe mwenyewe ulikuwa mchawi?
Mimi nilipelekwa na mama mwingine, mi sikuwa najua mahali ananipeleka.
Nilikupeleka wapi?
Aliniambia kama nataka kusaidika, ati nikuwe tajiri, tuende nipeleke mahali, ndio tukatafute utajiri. Sasa wakati tulienda, ile maneno tuliambiwa kule, tukakuja na yeye mpaka hapa kwangu. Wakati tulikuja akanielezea, unaona hizi vitu zenye tumepewa, utakuwa ukifanya hivi na hivi, watu watakuwa wakikutafuta wanakuja, unawafanyia hivi na hivi na hivi. Sasa mimi hapo sasa nikaingia kwa hiyo maneno, sikuwa najua ni nini.
Then kukaenda aje?
Lakini mi naomba tu Mungu aniondoe kwa hii maisha.
Okay, sasa nikuulize swali moja very simple. Wewe mwenyewe ulikuwa mchawi?
Mi unajua, mi aliniambia ati mimi nakaa daktari. Daktari wa kutibu watu maugonjwa zao, mashida zao wakikuja.
Si kama director unaona vizuri ama huyu aweke mguu vizuri? Aha, sorry. Ati umekaa daktari.
Wakutibu watu wakikuja na mashida, mimi nawasaidia, nawapea hizo madawa, wanaenda wanasaidika. Lakini kuna wawili walikuja ni kama hizo vitu hazikuwaendea vizuri. Sasa waliungana na watu wengine na mama mwingine alikuwa amevaa hizo nguo za red, wakakuja.
Sasa nikuulize wewe mwenyewe ni watu wangapi umeua? Ama ni kuwa ama unasema uliwafanyia nini?
Huyu Maya tu ndio najua Maya alikufa.
Ulimuua.
Hao watu wenye walimkujia, kuna vitu niliwapea hata hawakufika kwa baba yao, hawakumfikisha kwa baba yao.
Vitu gani hizo uliwapea?
Kuna madawa niliwafungia. Nilikuwa nimefungilia Maya.
Eh?
Nilikuwa nimefungilia Maya.
Kulimfungilia kivipi?
Sasa wakati walimkujia, nikimfalisha nguo sasa nikamfalishanisha na hizo vitu madawa.
Then
Sasa hawakufika, hawakufika kwa baba yao.
yeah? Uliwakosia accident ama nini kili happen? Eh? Then
Sasa venye nilisikia venye baba yao na yeye alisikia hiyo maneno, kukuja akaona mtoto wake venye kimemtendekea, na yeye akajinyonga. Mimi ndio niliwarushia hizo mavitu.
Sasa nikuulize kitu moja. Kitu tu I want to understand very well. Wewe mwenyewe umeamua aje?
Mimi nataka Mungu anibadilishie hii maneno, niondoke kwa hizi maneno juu naona ikizidi kuendelea hivi nitaua watu wengi na mimi sitaki. Sitaki.
Sasa wewe Pastor.
Yeah.
Okay.
Kuna wenye wamesaidika na kuna wenye hawasaidiki. Si wakienda wananiambia hizo vitu zenye niliwapea ziliwasaidia kwa maboma zao.
Umesaidia nini?
Saa zingine kushika mabwana zao, kushika watoto wao, na vitu kama hizo.
Sasa wewe unataka nguvu irudi ya miguu na mwili uendelee na kazi, uendelee na kufanyia watu mabaya ama unataka aje?
Nataka hapana, mimi nataka Mungu aniondoanishe na hii, anitenganishe na hiyo maneno.
Nikae mtu wa kawaida, mtu mwenye atatumikia Mungu kama zamani.
Mungu mgani na wewe uko na miungu yako?
Hapana, si ndio hiyo miungu sasa nataka niondoke kwa hizo miungu.
Eh?
Zinaniumiza.
Pastor, do you believe what she's saying?
Yeah. Kenye tutafanya ni atuambie tu ukweli kama ako tayari.
Aseme ukweli, hebu muulize, ulize.
Ako tayari. Kwa sababu najua unaweza sema mimi nataka kuokoka lakini haijatoka kwa roho yako ndani.
Hapana, mimi nimetoka kwa roho kabisa, kabisa kabisa. Nimetoka kwa roho kabisa. Hata hizo vitu zenye nilikuwa nazo, hizo zenye nilikuwa nimepewa kule, nilizitupa.
Sasa unataka kuokoka.
Mimi nataka niokoke, nibadilishiwe hii maisha yenye niko ya mashinda.
Na si ulikuwa umeniambia hiyo maisha unakaa iko sawa.
Hapana, nimeona hainipeleki vizuri. Sasa kama ingekuwa ikinipeleka vizuri, si unaona miguu ningekuwa nikitembea.
Sasa wale watu ulikuwa umefanyia hivyo utawaambia aje?
Nitaomba msamaha kwa Mungu.
Hmm?
Nitaomba msamaha kwa Mungu.
So ulikuwa unakosea watu ndio uombe msamaha. Ha? Endelea.
So ulikuwa unakosea watu uombe msamaha. Mungu wacha nikwambie kitu kingine. Mungu anaweza kusamehe lakini sisi wanadamu hawezi kusamehea.
Hata wao kama wako na Mungu ndani yao watanisamehea tu, juu si kupenda kwangu, juu hata mimi nilikuwa nimepelekwa na mama mwenzangu. Akaniambia twende kama unataka utajiri nikuonyeshe njia ya kutafuta pesa.
Na sasa umetajirika.
Sijatajirika, ni masida tu.
Ni mashida tu naona. Sasa katikati ya hiyo mashida kuna kitu yenye umeona ni mazao ya hiyo vitu.
Sasa si unaona mimi ndio mlemavu sasa.
Sasa wewe ndiye hauna hata kitu na wewe ndiye hauna hata shilingi ya mtu na unachotwa kila kitu kwa nyumba. Na ulikuwa umesema ukipata, yani ulikuwa umesema vitu ukipata vitu. Sasa ulikuwa umesema ukichukua zile vitu umeokoka, uko sawa sasa umetajirika. Na sasa hujatajirika.
Sijatajirika, ndio naambia sasa, ndio nilikuwa nauliza pastor atatoka wapi anikoboe kwa hizi mashida.
Sasa umeona
Aniombee tu, aniombee tu, aniondoe kwa hizi mashida.
na sasa umekubali
Nimekubali kabisa.
kuokoka.
Kabisa.
Na hizo vitu ulikuwa nazo ziko wapi?
Si ndio, si nimesitupa, siko pale.
Kwa nini umezitupa kama sijafika?
Sasa nimesitupa juu zinaniangamisha. Sikiwa huko kwa nyumba zinaniangamisha.
Hizo vitu uende unilete ndio nizichome, ndio nijue ya kwamba umeacha na hizo vitu.
Ni sawa, haina shida, nitaendea.
Kwa hivyo siwezi kama mimi nataka niombe nikizipata ndio tujue ya kwamba venye zimechomeka, nguvu zote za giza zenye ulikuwa unatumia nazo zimechomeka.
Nani? Eh? Jibu swali yenye unaulizwa.
Nataka sichomwe juu zinaniumiza, zinaniangamisha.
Hmm?
Zinaniangamisha.
Pastor, unajua last time alikuja tu hivyo na hiyo roho ya kunyenyekea, alafu akakaa.
Yeah.
Hapana, hapana.
Kuna mchawi hujipeleka kanisa?
Hakuna mzee anajipelekanga kanisa.
Mi niliomba tu nikasema, niliuliza tu nikasema ngai, huu pastor mwenye alikuwa anakuja.
Ukaomba miungu yako.
Si akuje tu aniombee.
Yeah? Me I have that one good question. Who Hey, Pastor, I don't want to miss things to happen like vile zimekuwa zikihappen.
Yeah.
Tafadhali. Sasa.
Hapana.
Ha? Mi usinishike tafadhali.
Tu nione.
Don't hold me.
Hana hata mikono venye inakaa.
Mimi mambo ya kunishika mimi sitaki.
Haina nguvu.
Eh?
Haina nguvu.
Ni watu wangapi umesema ni watu wangapi? Bwanako alienda wapi?
Mi sijui.
Eh?
Sijui.
Haujui aje na ni bwana ni wako si wetu.
Ndio, lakini sijui. Alienda tu hivyo, alitoka tu akaenda.
Eh?
Alitoka tu akaenda.
Akatoka tu hivyo akaenda. Ama kuna kitu ulimfanyia?
Alitoka tu hivyo akaenda, mimi sijui.
Eh?
Sijui ni kama alikanyanga hizo vitu huko kwa nyumba.
Okay, ndio ulimfanyia hizo vibaya.
Sijui.
Hmm?
Sijui.
Haujui aje?
Unajua mimi sikumkosea.
Nani alikosea? Mlikuwa mnakaa aje na yeye?
Sawa, vizuri sana.
Vizuri sana. Then
Hakuna, mi nilimkosa tu, alienda na hakurudi.
Huku mfatoa sacrifice.
Unajua kitu kingine?
Lakini unajua pastor akiomba maybe Mungu anaweza mrudisha.
Nani arudishe bwana?
Si pastor.
Kwani pastor ndiye anarudisha bwana yako? Si wewe ndio unajua vile.
Si pastor ataomba. Ataomba.
Mimi si uoga niko nayo. I'm just Pastor, what do you think we should do?
Yeah.
Because I want to know.
Yeah. Kenye tutafanya sasa.
Nataka kujua kila kitu yenye ashaifanyia mtu mbaya.
Unajua hata kama ni wewe, bibi yako ni mchawi, utakaa huko. Utajiondoa ama unaweza kaa huko?
Eh?
Ama unaweza kaa huko.
Mimi hata sijai, mimi hizi vitu hata ni vile I don't know what really happens. Na ziendananga tu zinatokea tu.
Pastor niombee.
Mimi have never hata sijui mambo na uchawi mimi. Mimi eh?
Unajua mambo ya uchawi inakuanga mingi sana. Ni mingi sana tumepigana nayo. Unapata hata mtu aliroga mzee wake, watoto wake ndio wasijue kenye wanafanya. Ama ukienda hivyo kwa hata ati ndio watoto wake wapate kazi. Na hawezi pata kazi. Sasa hiyo mambo yote inamrudia yeye mwenyewe sasa. Yale yote ametendea watu ndio inamrudia sasa, kwa maana anaanza kusema, "Hey, afadhali ndio ni sasa nitafute pastor niokoke. Tuombe hii mambo ishe."
Pastor niombee.
Sasa huyu anataka kuombewa apate nguvu ya mwili, aanze kusumbua vile alikuwa anasumbua ama ni nini?
Sasa hiyo ndio atatuelezea sasa, hebu atuelezee.
Mimi nataka tu niombewe.
Eh?
Nataka tu niombewe. Sijui hata hizo vitu sasa si nilizitupa.
Kwani kutupa ni kumsema wewe mwenyewe ameamua. Ajua kutupa is something different from what you are deciding to do.
Haziko kwangu juu zikiwa kwangu sasa ndio zinaniumisha.
Eh?
Zinaniumisha. Hata sasa nasikia vitu zikitembea kwa mwili.
Pastor, what do you think we should do?
Yeah. So kenye tutafanya kama amini, atapiga magoti na aombee sasa.
Eh?
Atapiga magoti for 1 hour.
Hata miguu haina nguvu.
Atapiga magoti 1 hour. Ndio aombe, akubali sasa.
Magoti hazina nguvu.
Wewe. Eh?
Ndio akubali sasa.
Huku hakuna nguvu.
Mimi unajua pastor, I want to know if she has really really changed, like decided, ama it's just a trap.
Yeah.
Because kwa hiyo CCTV kama umesikiza amesema anataka kutumaliza. Akatukorogea, mimi sijui shida katika jina la Yesu Kristo na haita happen. So I don't want anything to happen.
Sasa anasema atakoroga sisi tuishe.
Eh.
Na anataja jina Yesu Kristo.
Pastor,
Ajui itamrudia.
Pastor niombee. Niombee tu pastor.
Ajui itamrudia.
Niombee tu. Sasa nasikia vitu zikitembea huku kwa mwili.
Wacha kwanza zitembee tembeange sasa na zianze kutembea sasa.
Pastor, niombee tu. Niombee tu.
Hmm?
Si wewe ni wa Mungu.
Eh?
Si wewe ni wa Mungu. Mtu akisema asamehewe anasamehe yangu.
Nilikwambia Mungu anaweza kusamehe lakini sisi hatuwezi kusamehea. Sisi kenye tunafanya ni kuomba Mungu akusamehe. Na before niombe Mungu akusamehe, wewe umetubu dhambi, uambie Mungu sasa, nimekuja kuomba msamaha kwa yale yote nimefanya, watoto wenyewe nimeharibu, ndoa za wenyewe nimeharibu.
Hiyo yote nimeshaomba. Hiyo yote nimeshaomba.
Uambie Mungu mimi ndoa za wenyewe zote nimeharibu, watoto wenyewe nimeharibu.
Nimeshaomba. Hiyo yote nimeshaomba.
So Mungu naomba msamaha. Ndio hata sisi tukikuja ni kuweka tu stamp tuambie Mungu aweze kusaini hiyo kitu.
Hiyo nimeshaomba. Hiyo nimeshaomba. Nimeshaomba msamaha. Naambia tu Mungu anisamehe tu. Anisamehe tu yote nimeshatenda kwa watoto wangu, kwa watu wengine. Mungu anisamehe. Hata nyinyi mnisamehe. Si hata nyinyi ni binadamu.
Sisi sio binadamu, mimi sio binadamu. Niko na mwili wa Kristo.
Lakini unajua sasa sisi ni binadamu. Na binadamu mpaka asamehee mtu. Kama Mungu atanisamehea, mbona wewe binadamu usinisamehee?
Mimi nimekwambia aje, mimi ni binadamu huku duniani. Lakini niko na mwili wa Kristo ambao umenikao. So wakati unasema ati uombe msamaha, umeomba msamaha kwa Mungu, umeamua Mungu akusamehe. Ukiambia Mungu akusamehe, Mungu anakusameheanga. Na sisi, hata sisi ukiambia Mungu atusamehe, hata sisi tutapatwa na huruma. Kwa sababu Mimi naweza kuombea uokoke ama ubadilike, lakini kwa Mungu hujatubu dhambi, hakuna kitu tumefanya, tumefanya kazi ya bure.
Nimesha tubu.
So kama umeomba msamaha, hata mimi nikiomba maombi, nikikuja kuomba maombi itakuwa ya sign tu, nakwambia Mungu ishakubalika. Yeah.
Mimi naona tumtandike.
Pasta, si ungeomba uone venye Mungu atakwambia na ni ukweli. Mungu atakupea jibu. Mimi sidanganyi.
You
Nidanganye.
Na uko sure umetoa zile vitu kwa nyumba zote?
Nimestoa hata siko pale.
Hakuna kitu yote kwa nyumba.
Hakuna.
Nyumba iko hivyo.
Niko hivyo hata ili vitu zote zilibebwa. Hakuna hata nguo ni hii tu.
Eh.
Hakuna nguo ingine huko.
Sawa, si unasikia venye ulikuwa unatesa watoto watu wengine, si ndivyo sasa unasikia? Eh?
Ndio naomba mniombee ndio Mungu anibadilishie maisha.
Si ulikuwa nadhani ni sisi unatesa?
Pastor.
Ni sisi ulikuwa unatesa.
Pastor.
Yeah?
Niombee.
Sisi ndio ulikuwa unatesa. Sasa hebu jiangalie mahali huko. Omba msamaha ukiwa hapo, mwambie Mungu mimi nisamehe.
Oi Mungu nisamehe, nisamehe kwa yote nimefanya, kwa yote
Unajua pastor?
Yeah.
nimefanyia hata watoto wangu. Mungu nisamehe, nisamehe, hata nyinyi ni pasta, nisameheeni.